J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Aprili 18, 2024, ukicheki kalenda yako ndio siku ya leo, na kikubwa zaidi ambacho kinazungumziwa kwenye Sports Info, taarifa za kisoka, vile vitu ambavyo vina break the internet, nini ambacho wadau wa soka, wachambuzi wameandika, wachambuzi wamezungumza. Kikubwa kinachozungumziwa hivi sasa ni tetesi za usajili, taarifa ambazo bado hazijatimia au hazina bado uthibitisho kwa wahusika, iwe klabu au mchezaji husika, ndio kitu ambacho kinaongelewa. Lakini tunafahamu sio dirisha la usajili liwe kubwa au dogo, lakini vilabu vyetu huwa vinajipanga mapema kupata saini za nyota mbalimbali ambao wanakuja kutimiza malengo ambayo vilabu vimejiwekea kutoka ndani ya taifa husika. Kama hapa ndani Tanzania tumesikia baadhi ya vilabu ambavyo vinahitaji baadhi ya nyota ambao wanacheza hapa hapa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia hata nje ya Tanzania baadhi ya nyota kutoka mataifa mbalimbali, tukisema wale wachezaji wa kigeni ambao watakuja kusaidia vilabu vyetu kutimiza malengo yao, hususan vilabu vikubwa viwili Simba na Yanga ambavyo kila misimu vinakuwa vinashiriki mashindano makubwa ya kimataifa, CAF Champions League, lakini pia mashindano ya African Football League pamoja na ile kombe la shirikisho barani Afrika, nikimaanisha Simba na Yanga. Sasa Hans Rafael anatetesi hapa kuhusu mchezaji ambaye anaitwa Mohamed Kamara, huu mchezaji akitakiwa na klabu ya Simba Sports Club, lakini bado pia kuna klabu hapa Tanzania ikitaka kuonyesha ubavu, hata wao wanaweza pia kusajili mchezaji huyo. Ni klabu gani? Endelea kuwa nami, lakini pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, likimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Tunapatikana kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule bora ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram ametu info kwa vile viklipu vyake ambavyo anaviposti kwamba Simba wanataka saini ya nyota anaitwa Mohamed Kamara. Hans Rafael ana info kamili, lakini akihusisha kuna klabu nayo inataka kuonyesha umwamba hapa Tanzania, si Dar es Salaam Young Africans, si Azam FC, sio wala Mtibwa Sugar, wala sio Singida Fountain Gate FC. Hawa ni Ihefu bwana, ambao hivi sasa wanajiita Singida Black Stars. Wao wanataka kuonyesha umwamba, nao wanamtaka huyu Mohamed Kamara. Kwenye profile nimemwangalia Mohamed Kamara ni bwana mdogo tu ambaye amezaliwa mwaka 1997 na huyu jamaa anatoka pale Liberia. Sasa Hans Rafael ana details kamili kuhusu hiyo. Msikilize Hans Rafael, then tuje tushauriane kwa pamoja kwenye comment.
Oh yes indeed. Karibu tena katika tetesi za usajili. Pamoja na kwamba dirisha kubwa la usajili nchini bado halijafunguliwa, lakini tayari mawindo ya wachezaji wapya yameanza. Vilabu vinatoa macho kweli kweli kuhakikisha kwamba vinapata wachezaji wapya. Defensive midfielder, ukipenda unaweza kuita DM, anchorman, kiungo mzuiaji namba 6, anafanya kazi chafu, ni pasa mzuri. Huwezi kosa kulitaja jina la Mohamed Kamara, miaka 21, kutoka Hafia. Huyu mchezaji wa Hafia amekuwa anasumbua sana vichwa vya habari kwamba anakuja Tanzania. Ni kweli kuna makubaliano ya awali baina ya Simba na Mohamed Kamara, lakini hakuna kitu ambacho mpaka sasa hivi kimekamilika kwamba katia wino, nope. Na badala yake Singida au unaweza kuwaita Ihefu, Singida Black Stars wameingilia kati dili la kumtaka kiungo huyu. Ni vita ya Simba na Singida, ni vita ya Simba na Ihefu. Mohamed Kamara number 6, anchorman, DM, defensive midfielder, anawindwa na vilabu viwili baina ya Simba na Ihefu. Unadhani nani atakamilisha hili dili dirisha litakapofunguliwa? Endelea kubaki na sisi, lakini weka comment yako hapo chini.
Huyo ndio Hans Rafael akitueleza kiundani zaidi hilo dili kivipi limeingiliwa, lakini akihusisha vilabu viwili Simba pamoja na Ihefu au Singida Black Stars, ambao juzi kati tu tunakumbuka Walitoka kutoa sare hapa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, sare ya bao 1-1 pale katika uwanja wa Liti CCM. Sasa wanamgombania Mohamed Kamara. Maoni yako ni yapi? Unadhani kwa huyu mchezaji kama anagombaniwa na Singida Black Stars au Ihefu na Simba Sports Club nao wanamtaka, anacheza nafasi ya defensive midfielder kama vile ambavyo amekwambia Hans Rafael, atakuwa ni mchezaji wa kiwango kipi? Lakini pia tukiona pale Simba Sports Club kuna baadhi ya wachezaji ambao wanacheza katika nafasi hiyo ambao wamesajiliwa tu msimu huu. Tunamuona mchezaji kama Babacar Sarr, mchezaji ambaye amecheza katika hiyo nafasi pia kwa muda mrefu, Kanuti. Tumeona pia hata Fabrice Luamba Ngoma wakati anakuja ameitumikia hiyo nafasi. Niambie, unadhani Simba ni suluhisho namba moja ambalo wanahitaji kulipata, na kama watampata ataenda kuwasaidia katika suluhisho hilo? Niandikie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Lakini tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa vidato kuanzia cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu. Bado nafasi kwa wahamiaji zipo na interviews zinafanyika pale shuleni kila siku kuanzia saa 3 asubuhi kwa shilingi 20,000 za Kitanzania gharama kwa ajili ya interview. Kwa mkazi wa Dar es Salaam unaweza ukawa unauliza wapi ambapo unaweza kupata form. Basi pale Msimbazi Center Ilala, ukienda kwenye maduka ya nje pale Msimbazi Center ukiulizia fomu ya Sullivan Provost Boys Secondary School unaweza kuipata pale pia kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania. Shule ina mandhari nzuri, mazingira yake tulivu, ina mabweni ya kisasa, madarasa ya kisasa, maabara, lakini pia ina maktaba ambayo imesheheni vitabu vya aina vyote. Sullivan Provost wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji wa masomo yote ya michepuo ambayo wanatoa sayansi, biashara na sanaa, na kumwezesha mwanafunzi kupata alama nzuri pale ambapo anapomaliza kidato cha 4, lakini pia hata akiwa bado sio kidato cha 4, cha kwanza, cha pili na cha tatu pia. Lakini sifa bora, wanafunzi wanaomaliza kidato cha 4 wote kila mwaka wanapata alama nzuri ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha 5. Wanatoa pia masomo ya ziada, wanafundisha kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina, karate, wanafundisha pia michezo mbalimbali kama mpira wa miguu na mpira wa kikapu. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.